A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala al-bashir an-nadhir والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر الحبيب إلهي رب العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Leo tunaendelea na hadithi ya 19. Ani Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, radhi Mwenyezi Mungu ziwaendee baba na mtoto wake, wanasema kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yauman, nilikuwa siku moja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya ghulam, ewe kijana, yani akimwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno na haya maneno ndo kama haya yafuatavyo: ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na atakuhifadhi. Yani kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, kuchunga maamrisho yake, kufata maamrisho yake na kuepuka makatazo. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yu mbele yako, amamak. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidu tujahak. When you protect Allah, utamkuta yuko amekutangulia. Idha sa'alta fas'alillah, na unapoomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billah, na utake msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, usiwe kwenye mambo vingine, mshirikishe Mungu. Anasema wa'lamu anna al-ummata, na ujue kwamba hakika si vingine umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Unatakiwa ujue kwamba umma wote ukikusanyika, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ili wakunufaishe wewe kwa jambo, la yanfa'uka illa bi shay'in kad kataba Allahu lak, isipokuwa watakunufaisha kwa kile Mungu alichokiandika. Hapa alichokiandika katika Lauhil Mahfudh na ile ambayo haibadiliki. Ama zile qadari kauni, ukiomba dua na nini zinabadilika. Maswala ya mtu kufa atakufa lini hayabadiliki. Maswala ya riski kupata kwa wepesi au kwa shida yanabadilika kutumia dua. Kwa hiyo anasema kad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, na wakikusanyika pia vile vile watu ili wakudhuru wewe kwa kitu ambacho wakudhuru wewe na kitu hawawezi kukudhuru, lam yadhuruka, hawawezi kukudhuru illa bi shay'in, isipokuwa kwa kitu ambacho kad kataba Allahu laka, Mungu ambaye amekiandikia kwako. Yani kuandika kwa Mungu amekiacha ikupate kwako iwe ni mtihani, na utakaposubiri utalipwa. Isipokuwa kwa yale Mungu aliyoandika ya kupate. Rufiatil aqlam, kalamu zimenyanyuliwa, wajaffati suhuf, na masahifa yamefungwa. Ina maana hakuna kitu cha kuongezeka wala kupunguzika. Ina maana hapa inatufundisha nini hadithi? Watu tutosheke na vitu tulivyokuwa navyo na hali uliokuwa nayo. Ukiwa umejitahidi upate jambo fulani ukaona limekushinda limekukataa kulipata, jua Mungu ametaka ile jambo usilipate. Na vipi qadari utaijua? Qadari utaijua baada ya kutawakkalu ala Allahi khairu tawakkul.
Unapojitahidi kufanya jambo fulani alafu kisha isitokee, sasa hapo unajua hiyo ni makadirio ya Mungu, ametaka hiyo jambo nisiwe nalo. Unataka kwenda kusoma mahali fulani, inatokea vita hiyo sehemu hauendi. Ikipoa ukitaka kwenda inatokea tena vita, unajua hilo jambo Mungu hajataka kwako uwe nalo. Nasema rawahu Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi kwa rakmu ya hadithi 2516. Wakala hadithun hasan sahih, na amesema hadithi ni hasan na ni sahih. Wa fi riwayatin ghairi Tirmidhi, na kwa riwaya isiyokuwa Imam Tirmidhi anasema ihfadhillaha tajiduhu amamaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Ndio ile tujahaka amamaka. Taarraf ila Allahi fi raha, mtambue Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Yaani ukiwa una raha katika hali ya furaha, mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kutoa zaka, sadaka, kusaidia watu, kufanya mambo ya kheri. Yaarifuka fi shiddatin, atakujua Mwenyezi Mungu wakati una shida, atakukumbuka. Sio atakujua, maana anakujua tayari. Wa'lam anna ma akhtaaka, na unatakiwa ujue Ibn Abbas, jambo ambalo limekupita wewe, lam yakun liyusibak, halikutakiwi kukupata. Misiba na balaa na faida na madhara ambayo hayajakupata. Kuna kheri watu walitaka upate hujapata, kuna mambo mabaya watu walitaka upate hujapata. Jua kwamba yaliyokufutu wewe, yaliyokufutu lam yakun liyusibak, haikutakiwa kukupata. Wama asabaka, na yale yaliyokupata, lam yakun liyukhtiaka, hayakutakiwa kukukosa. Ni makadirio ya Mwenyezi Mungu ametaka hayo yakupate uweze kusubiri. Waalamu anna an-nasra ma'a sabr, na ujue kwamba ushindi uko pamoja na subra. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na ujue kwamba faraja iko pamoja na nini? Alkarbi. Karbi ni nini? Ni huznun shadidun ambayo yuthaqilu sadru rajulun, uzito, huzuni nzito ambayo inasumbua mioyo ya watu. Anasema wa anna alfaraja ma'a alkarbi wa anna ma'a al-usri yusra, na ujue kwamba baada ya dhiki ni faraja, baada ya mambo magumu mepesi yanakuja. Hiyo ni hadithi tumeshaimaliza, hadithi ya 19. Hadithi ya 20 anasema an Ibn Mas'ud Uqbata ibn Amri al-Ansari al-Badri qala qala Rasulullah sallam inna mimma adraka an-nasu min kalamati an-nubuwati al-ula, katika yale mambo ambayo watu wamediriki kwa maneno ya mitume wa mwanzo, idha lam tastahi fasna ma shi'it, ikiwa wewe huoni haya basi fanya utakavyo. Yani huwa walikuwa wakiangalia mambo, unaliangalia jambo kama lina kheri la kulifanya unalifanya, ukiliona lina shari na linatia aibu basi unaliacha, ndio ili uepuke, usiingie katika watu ambao wamekosa haya basi wanafanya mambo ambao watakayo. Hadithi rawahu al-Bukhari rakmu ya 3483. Anasema hadithi ya 10 na hadithi ya 21 anasema an Abi Amri waqila Abi Amrata, na imesemekana kwamba ni Abi Amrata so Amri Sufyana ibn Abdullah qala, amesema kultu ya Rasulullah, anasema nilimwambia siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan, niambie mimi jambo katika Uislamu, la as'alu anhu ahadan ghayrak, siwezi kumuuliza hilo jambo mtu mwingine yeyote isipokuwa wewe. Qala, Mtume akasema, qul, sema, amantum billahi thumma istaqim, anasema useme nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha niwe na msimamo, yani nikae katika msimamo. Thumma istaqim, kisha uwe na msimamo. Rawahu Muslim, hadithi ya 38. Wanasema katika hizi ni moja ya hadithi ya Jawami'ul Kalima aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mafupi yenye maana pana sana, kwamba amantu billahi thumma istaqim, sema kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo.
Na hii hadithi ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma nazala min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jamii alqur'ani ayat kanat ashaddu wala ashqa alayhi min hadhihi alaya. Anasema haijawahi kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya zote kwa ujumla kwenye Qur'ani ambaye ilikuwa ni ngumu na inamtia mashaka na uzito kuliko aya hii. Kwa sababu unaambiwa umeamrishwa uamini alafu uwe na msimamo. Kuwa na msimamo hapo kuna kazi. Maana unaweza ukawa chawa ukawa unatumikia watu, unakuwa unafanya ibada, una imani, lakini unaogopa watu, unawafurahisha watu. Au unatoa mawaidha, unaogopa usiwaguse watu, unatoa mawaidha, unataka kuwafaidisha watu fulani upate msaada, au watu fulani wamekusaidia msaada, huwazungumzi. Haya yote yanaingia katika fastaqim thumma staqim. Istiqama yani uwe katika ukweli kabisa, bila kubagua, bila kupendelea, zungumza haki haki, batil batil, bayana bainisha basi. Kwa hiyo ndio Mtume sasa anasema haijawahi kuwa katika aya ilikuwa imemtia uzito katika aya zilizoteremshwa kuliko hiyo. Hadithi ya 23, alhadithu thani wa 20 inasema an Abi Abdillahi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, kutoka kwa baba wa Abdullahi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radhiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, kuna mtu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala araaita idha sallaita maktubat, araaita idha sallaitu almaktubat. Je, Mtume sasa unaona nikiwa ni mtu mwenye kuswali swala zile za fardh, maktubati salawatul khams mafrudha, wasumtu ramadhana, na nikawa ni mwenye kufunga Ramadhani, wa halaltul halala, yani halaltul halala ilikuwa halali nikaifata na ilikuwa haramu nikawacha. Maana sisi hatutungi sheria bali tunafuata. Kwa hiyo yani mambo ya halali nikayafanya na mambo ya haramu nikayawacha, ndio maana yake. Wa haramtul harama, na nikaharamisha yalikuwa mambo ya haramu, yani mambo ya haramu nikayawacha nisiyafanye. Walam azid ala dhalika shay'an, na nisizidishe katika hilo chochote. Adkhulul janna, je, mimi nitakuwa ni mtu wa kuingia peponi? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo. Rawahu Muslim, hadithi ya 15. Hizi hadithi za sampuli hii ziko nyingi. Kuna mtu anakuja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba unifundishe, unipe kitu ambalo litakanisaidia au uniusie. Anamwambia la taghdab, faraddada mirara, kwamba anamwangalia huyu mtu anaona tatizo lake, ana tatizo la subra, huyu anampa subra. Huyu hapa anasema idha halaltu halala, idha sallaitu maktubat wa sumtu ramadhana wa halaltu alhalala wa haramtu alharama wa lam azid ala dhalika shay'an adkhulu janna. Huyu mtu anaonekana kana kwamba vile amechoka, ibada ziko nyingi zinamtinga sana, ndo anauliza nikiswali swala za faradhi nikahalalisha iliyokuwa halali, nikaharamisha iliyokuwa haramu, na nisizidishe kitu, nitaingia peponi? Yaani kuna kwamba direct ni kama anasema, je, mambo ya sunna yakinipita mengine ambayo nimekuwa mzito kuyafanya, lakini nikafanya haya ya halali yote, ya haramu yote nikawacha na nisizidishe, nitaingia? Akaambiwa ndiyo. Kwa hiyo amejibiwa kwa kadiri ya uwezo wake. Ameonekana huyu bado labda ni mchanga katika Uislamu, anaona mambo yanamzongazonga, au hata ni Muislamu ameona ibada anakuwa na uzito, sasa ameambiwa sawa, unaingia peponi. Hadithi ya thalithu wa ishirun, 23 inasema an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari, kutoka kwa baba wa Malik al-Harith ibn Asimi al-Ash'ari radiyallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam at-tuhuru shatrul iman, at-tuhur ni shatrul iman, usafi ni sehemu ya imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, na kusema alhamdulillah, adhkari ile ya alhamdulillah, anasema tamlaul mizan, inajaza uzani.
Walhamdulillahi tamla'ul mizan, anasema subhanallah walhamdulillahi tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ard. Hii subhanallah na walhamdulillah tamlaani, hivyo viwili vinajaza au vinajaza ma baina as-samai wal ard, kati ya mbingu na ardhi. Wasalawatu nurun, wassalatu nurun, na sala ni mwangaza. Wasadaqatu burhanun, wasabru dhiyau, na subra ni taa. Walquranun hujjatun laka au alaika, na Qurani ni hoja kwako siku ya Kiyama, itakuwa upande wako inakusapoti, au huo hujaitumia hujaifuata, iwe alaika, hujjatun alaika, yani inakuwa dhidi yako. Kullu nasi yaghdu fabaihu nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Kullu nasi yadghu, watakuwa ni watu wenye kwenda hali ya kuwa ni wenye kununua nafsi zao kwa kuikomboa, mubiquha au mu'tiquha, kwa kuitia motoni au kwa kuiokoa kutoka kwenye moto. Yani mtu nafsi yake atakuwa ni mwenye kuiokoa au ni mwenye kuiadhibu. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa mtu anakwenda yaumul kiyama awe amejipanga. Tuhuru shatrul iman, kullu nasi yad'u, kwa maana yasbihu. Kullu nasi yad'u, kullu nasi yad'u bimaana yaghdu, bimaana yasbihu. Kila watu watakuwa wameamka asubuhi hali ya kuwa ni wenye fabai'u nafsahu famu'tikuha, wenye kuiuza nafsi zao kwa kuikomboa, au mubiquha, au kwa kuiingiza motoni. Kuikomboa kwa kufanya khairat na amali alkhair na kupata thawabu iwapeleke peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake, au mubiquha, au kwa kufanya matendo mabaya wapate madhambi ambayo waingize motoni, waadhibiwe kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah tumesoma mpaka hiyo hadithi ya 23 inatosha. Tutakuja hadithi ya 24. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali.